What has been donated.
Na mtazamaji, tuangazie masuala ya elimu ambapo shirika la The Standard litafanya kila liwezalo kuhakikisha wanafunzi na walimu wanapata elimu bora na bali sio bora elimu, haswa kupitia gazeti kwenye kitengo maalum cha Newspaper in Education, ukipenda NIE. Ujumbe huu umetolewa na mkuu wa kitengo cha NIE katika shirika la Standard Gisiri Christopher alipotangamana na walimu na wanafunzi wa shule ya msingi ya Ananda Marga iliyoko katika eneo la Kangemi hapa jijini Nairobi wakati wa uzinduzi wa gazeti hilo shuleni humo.
Moja kutoka shule ya msingi ya Ananda Marga iliyo katika eneo la Kangemi, ambapo shirika la The Standard kupitia kitengo cha NIE, yani Newspaper Education, hivi leo limeweza kufanya ule ushirikiano na shule hii kuhakikisha kwamba wanafunzi katika shule hii watakuwa wanapata gazeti kila siku ya Jumanne, ambapo wataweza kusoma mengi. Huu ni mpango tu ambao unaendelea na shirika la Standard, na si kwa shule hii peke yake, kuna shule tofauti tofauti ambazo zimeweza kushirikiana na shirika la Standard. Na kwa hivyo katika shule hii nimeweza kupata nafasi ya kuzungumza na walimu na wanafunzi, na wamesema kwamba labda kuja kwa gazeti hili litawafaa sana wanafunzi na pia walimu, kwani wataweza kujua yale ambayo yanaendelea humu nchini kila kunapokucha. Lakini wakesho sitaki kuandikia mate ili hali wino upo. Wacha tusikie tu baadhi ya walimu jinsi wanavyolipokea gazeti hii na walikuwa na yapi ya kusema. Labda mwalimu, anza tu kutuambia jina lako, unaitwa nani na unafunza shule gani, na labda kuja kwa gazeti hili litakufaa vipi wewe kama mwalimu na pia kuwafaa nyinyi kama wanafunzi?
Okay, kwa majina naitwa Vivian Shivati, nafunza katika shule ya Ananda Marga Mission Kawangware, na mimi ni mwalimu katika hili shule, na leo tumetembelewa na shirika la The Standard. Tumeshukuru sana kukuja kwao, maana tumepewa gazeti ambalo litasaidia mwalimu na mwanafunzi. Kwa mwalimu litasaidia kujua yale ambayo yanajiri nchini mwetu, na kwa mwanafunzi itasaidia kusoma katika lugha ya Kiingereza na kujua yale ambayo yanajiri nchini mwetu, kwa sababu katika vitabu ambavyo wanasoma mambo mapya kama haya hatuwezi kuyapata hapo ndani. Kwa sasa kama Ananda Marga Fraternity tunasema asanti sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Huyo ni mwalimu tu anaguzia yale ambayo wanatarajia kwamba watakuwa wanayapata hapo ndani. Tupate pia mwalimu mwingine atuambie jina lake, unaitwa nani, na utuambie wewe kama mwalimu unajihisi vipi sasa gazeti hili litakwenda kuja kila siku ya Jumanne, ambapo lina mambo mengi, pia maswali ya mitihani yatakuwa mle ndani. Kama mwalimu unahisi utafaidika kwa njia ipi? Anza na majina, kushikia tu hivi.
Kwa majina naitwa Mwalimu Steven Ogaja. Nimeshukuru sana na sisi wote katika hii shule ya Ananda Marga Fraternity tumeshukuru sana kupata gazeti hili. Hii gazeti ina mambo mengi, ina michezo ndani, ina siasa, ina biashara, ina baadhi ya mitihani ndani, ambapo wanafunzi wetu wanaenda kunufaika sana, wanaenda kuona jinsi ya michezo itawafaidi aje katika maisha yao. Na kwenye biashara tuna baadhi ya viongozi wa kisiasa ambao wana maarifa mingi sana, wanaenda kutueleza jinsi ambavyo siasa na Kenya inavyoendelea kwa sasa. Tumeshukuru sana na angalau muzidi tena sana kututembelea na kutupa magazeti hayo ambapo itatusaidia sisi kama walimu na wanafunzi zetu kwa pamoja. Shukrani sana.
Asante sana. Tukikaribia kumaliza tu wa kesho, pia nina mwalimu mwingine mmoja hapa amesema yeye atazungumza labda kwa lugha ya Kimombo. Wacha tumsikie pia yeye anahisi vipi. Mwalimu, tuambie majina yako, unaitwa nani, wafunza shule gani, na ujio wa gazeti la The Standard utawafaa vipi nyinyi kama walimu?
Okay, my name is Mr. Shitita Crispinos. I am from Huruma School. I thank the Standard Media for giving this opportunity, for allowing us to have these newspapers, because these newspapers, they will help our learners, especially when it comes to physical health education. You find out that we have few books in the school. Therefore, when you want to discuss, for example, about soccer, maybe athletics or any other games, for example, volleyball, basketball, you find them, most of them are in the newspapers. So this one will enable our children to have more access to the learning resources. Remember, in CBC, we are being told to use more resources so that the learners may acquire those skills. After looking at the games, they will go and analyze to have more of the pictures, to have more of the knowledge, so that by the end of the day, we'll have to embrace the incoming CBC and the upcoming CBC, which is very comprehensive to our learners. Thank you.
Asante sana.
Wakesho, umewasikia wao wenyewe wamezungumzia masuala hayo kwa undani zaidi, jinsi watakavyonufaika kupitia gazeti hili. Na kumbuka Wakesho, pia wewe una uhuru tu kama mwanahabari, shule ambayo ulisomea, shule ya msingi, shule ya upili, kule nyumbani unakotoka, useme ya kwamba unataka kusaidia shule moja ikuwa inapokea hili gazeti. Una uhuru wa kufanya hivyo. Shule unayoipenda unaweza ukaipendekeza, na pia hiyo shule inaweza kupokea gazeti hilo kila siku ya Jumanne. Kutoka hapa kwangu Wakesho, narudi kwako studio.
Na bila shaka Chris Gisire, shule yangu ile ya Karoti Girls iliyoko maeneo ya